Naam, ikiwa ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 21 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako kabisa cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii Blue Monday inaanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako lile pendwa kabisa, sio jingine bali ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kinachodaiwa kumponza katibu mkuu Wizara ya Maji ni kipi hicho? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili kwamba kinachodaiwa kumponza katibu mkuu Wizara ya Maji. Hapa napo JK atoa onyo dini na siasa, asema kuvichanganya kuna gharama kubwa kwa taifa, azungumzia imani iliyopitiliza, akumbushia kundi la Sabato masalia aliyomalizana nalo. Okay, hiyo ni JK atoa onyo dini na siasa. Okay, na Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 27 ambapo amesema kwamba kama kuna viongozi wa dini wanataka kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa kisiasa wanataka kutumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, anawaomba ndugu zangu tuwanyanyapae. Okay, hiyo ni Jakaya Kikwete amesema kwamba JK atoa onyo dini na siasa. Okay, Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 27. Huku nako sheria mpya kutoingiliwa mwarobaini wa mashirika. Ile sheria mpya kutoingiliwa mwarobaini wa mashirika. Okay, naam, hiyo ni sheria mpya kutoingiliwa mwarobaini wa mashirika. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba dini na siasa, Kikwete aonya vikali, asema nchi itakuwa pabaya, waraka mwingine watolewa. Endelea kupata taarifa kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Okay, naam, huku nako vifaa kukabili tembo vyapelekwa Nachingwea. Ni vifaa kukabili tembo vyapelekwa kule Nachingwea. Huku nako waziri aelekeza kurekebishwa madirisha ya shule. Yule waziri aelekeza kurekebishwa madirisha ya shule. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Huku nako wadau wachambua mitaala mipya elimu ya msingi na vyuo vya ualimu. Habari nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Naye Biteko asema Tanzania India zina uhusiano kiuchumi. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani katika kurasa zake za nyuma, nao linatujuza kwamba Beckham akunwa na Messi akiwapa taji la kwanza. Huku nako Simba ya ua na pila biliani juu. Okay, nao Dar es Salaam Yanga African ya anza mauaji kafu, Azamu ya dundwa, Aziz Ki Msonda wawapa raha wananchi, sasa wasubiri kumaliza kazi. Okay, naam, inapendeza. Habari Leo, gwiji la habari, ndio gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba TTTB yaisifu TANAPA faru kupewa majina ya watu. Huku nako jaji apinga muungano Tanga Cement Twiga Cement. Okay, hiyo ni jaji apinga muungano wa Tanga Cement na Twiga Cement. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Kikwete asema kuchanganya dini na siasa ni hatari. Okay, kuchanganya dini na siasa ni hatari. Okay, naam. Trilioni 1.2 zatengwa kunusuru mashirika taasisi. Huyo ni msajili hazina aagiza bodi ziseme udhaifu wa watendaji. Okay, naam, hiyo ni trilioni 1.2 zatengwa kunusuru mashirika na taasisi. Huku nako wagombea vyama 14 kuchuana ubunge kule Mbarali. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hao ni wagombea vyama 14 kuchuana nafasi ya ubunge kule Mbarali. Okay, na habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba yazidi kutakata huku nako Yanga ya ua Azam hoi. Okay, Yanga ya ua Azam hoi. Uhuru kweli daima, Jumatatu hii ya leo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu tukilinyumbua linatujuza kwamba STAMICO ya ng'ara kwa mabadiliko ya kiutendaji, huku nako jela kwa kulala kula hotelini bila ya kulipa. Okay, hao ni wakazi wawili wa kule nchini Kenya wameweza kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 kila mmoja baada ya kukutwa na kutiwa hatiani kwa kosa la kujipatia huduma ya kula na kulala kwa njia ya ipi. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 ambapo jela kwa kulala kula hotelini bila ya kulipa. Okay, naam. Huku nako Kikwete aonya kuchanganya dini na siasa, asema vitendo hivyo vitagharimu taifa, huku Dr. Gwajima, Baraza la Mitume na Manabii Tanzania wakisisitiza umakini. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili gazeti lako hili hili la Uhuru. Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Juma Chamamba Super Danger bondia mnenguaji. Ni Juma Chamamba Super Danger bondia mnenguaji. Ni vipi imekuwaje mwana masumbu yote panao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 13 kuhusu Juma Chamamba. Huko nako Azamu na mwendo wa kuchechemea ikiwaza ubingwa, bila kusahau Baleke Moses Phiri waipaisha Simba Sports Club. Na Dar es Salaam Yanga African yaanza kazi nzuri kule CAFCL. Yakicheza kwa kujiamini 100%. Yanga jana ikianza vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kushinda mabao mawili dhidi ya ASEC FC Djibouti katika mchezo wa kwanza wa hatua ya awali. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba msako haramu ya AK47 ya sambaa Khartoum. Okay, ile kule nchini Sudani ambako masoko haramu ya AK47 ya sambaa kule Khartoum. Huko nako nguvu mpya mapya nguvu za kiume yaibuka. Ni yapi? Tefeno pia kiundani zaidi utaipata za ukurasa wa 4. Hapa kama baraza la mitume na manabii latoa msimamo mkataba wa bandari. Huku nako Kikwete atema cheche kwa viongozi wa dini, awaonya kuchanganya dini na siasa, vinginevyo gharama yake wataiona, asisitiza ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Okay, nam. Majira tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, kinasema kwamba Yanga Sports Club yaanza vyema ligi ya mabingwa barani Afrika. Diamond alia na safu ya ushambuliaji. Okay, bila kusahau Simba Sports Club endeleza ubabe ukule ligi kuu. Okay, nao Azam FC yakubali kichapo kule nchini Ethiopia. Na Wamachinga sauti ya wanyonge, Jumatatu ya leo Agosti tarehe 21 mwaka 2023, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tukilinyumbua tujuza kwamba JK asema tukemee udini katika siasa. Kunako Royal Tour yazidi kupaisha Tanzania kimataifa, hiyo ni sekta ya utalii yazidi kukua. Msanii maarufu China kutangaza utalii wa Tanzania. Okay, naam, Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Yanga Sports Club ya wachapa Asax 2-0 kule Chamanzi, na Azam FC ya chapwa 2-1 na Bahadi ya kule nchini Ethiopia. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambalo hapa mezani yenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kumekucha, lile po ajiondoa Al Hilali. Okay, kumekucha, lile po ajiondoa Al Hilali au ni Yanga sasa yasikilizia yagawa dozi barani Afrika. Okay, hao ni Dar es Salaam Yanga African. Hapa katika EPL leo Jumatatu ni AC Paris versus Arsenal ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku. Huko nako Simba gari limewaka, Fili aanza kutupia Baleke kama ekawa. Okay, hiyo ni Simba yaanza kutupia Fili aanza kutupia Baleke kama ekawa. Okay, hiyo ni mechi ijayo Simba versus Coastal Union katika ligi kuu bara ambayo itapigwa Agosti tarehe 25. Okay, Mwanahabari ndio gazeti ambayo hapa mezani yenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa inajuza kwamba Jakaya Kikwete asema tusichanganye dini na siasa, huku nako hakuna kilichosimama, miradi ya maendeleo. Huyu ni mbunge wa Ushetu afunguka chini ya Rais Samia, mwendo ni chiburu katika kutekelezwa kwa miradi. Okay, ni mbunge wa Ushetu afunguka chini ya Rais Samia, mwendo ni uchibuyu katika kutekelezwa kwa miradi. Okay, ni Rais Samia kuwa mgeni rasmi katika mkutano maalum wa baraza la vyama vya siasa Agosti tarehe 28, 29 na 30. Okay, Mwanahabari tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapo katika habari picha au ni Simba Sports Club ya Ilaza Dodoma Jiji 2-0, bila kusahau Mtibwa Sugar yatoa sare 1-1 nayo Coastal Union. Okay, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu Blue Monday, ikiwa tarehe 21 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023. Napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuja kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema iliyotulia. Asanteni sana.